Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Nafahamu kwamba wengi watakwenda kushangaa, wengi watakuwa wakijiuliza kwamba nini haswa ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wanakitazama kupitia dirisha dogo la usajili, nini haswa kwa upande wa klabu ya Simba wanataka kukiboresha kwa raundi ya pili, ili mradi waweze kutengeneza timu ambayo itakuwa ni ya kibingwa, timu ambayo itanyanyasa timu za ligi kuu, timu ambayo itanyanyasa timu ambazo zipo kimataifa. Ni uweze tu kukueleza kwamba klabu ya Simba wamemalizana vizuri kabisa na Saido Ntibazonkiza. Swala ambalo limesalia ni wengi pia wanajiuliza kwamba Saido atakwenda kulinki vipi ndani ya klabu ya Simba. Ukirejea kwenye uwezo ambao ameweza kuonyesha, hakuna maswali. Ameweza kuonyesha kitu kikubwa mbele ya timu ambayo si level za Simba, si level za Azam, si level za Yanga, bali ni Geita Gold. Swala ambalo wengi wao wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba ni mchezaji wa aina gani, na je, muunganiko wake utakuwa vipi ndani ya klabu ya Simba. Nikwambie tu kwamba Simba ya Clatous Chota Chama na Saido Ntibazonkiza haitoshikika. Hivi ndivyo ambavyo watakwenda kutumika mbele ya kocha Juma Mgunda. Saido ana uwezo wa kucheza maeneo mawili kwenye ubora wa hali ya juu zaidi kuliko hata Clatous Chota Chama. Kwa nini nakwambia hivyo? Saido ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la kiungo namba 10, lakini pia ana uwezo mkubwa zaidi wa kucheza eneo la pembeni. Kama umefuatilia kwa umakini, Chama akiwa anacheza pembeni haonyeshi ubora mkubwa sana kama ambao anaonyesha akiwa amesimama katikati. Kwa hiyo Saido atakwenda kuongeza nguvu zaidi ndani ya kikosi cha Simba, hasa pia pale ambapo mara nyingine Chama akitoka au mara nyingine Chama na Saido wote ni namba 10, lakini watakwenda kutumika vipi? Kocha Juma Mgunda anaweza akafanya hivi, akamweka juu Saido Ntibazonkiza, akamweka juu Clatous Chota Chama, chini akamweka Sadio Kanouté pekee, na mpira ukapigika na Simba ikatengeneza nafasi nyingi. Ukirejea kwenye takwimu kwa upande wa Saido mpaka sasa hivi tayari ana mabao 4, wakati huo pia Chama amefunga mabao 2. Ukienda kwenye waliotoa pasi nyingi, Ntibazonkiza ametoa 6, Chama ametoa 7. Kwenye dakika Saido kacheza dakika 1025, Chama kacheza dakika 1075. Ya maana kwamba kama ikiwa hivyo, wote ni wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza nafasi zaidi ya 6 kwenye mechi moja. Ya maana kwamba mshambuliaji ambaye atasimama juu atakuwa anakuwa na urahisi zaidi wa kuweza kufunga. Ya maana kwamba wana uwezo wa kuweza kutumika wote kwa pamoja wawili juu, au pia Juma Mgunda akaamua kumswitch Saido Ntibazonkiza kushoto, kwa sababu hata pia alipokuwa Yanga alikuwa akitumika kwenye eneo hilo, na akamswitch Chama kwenye eneo la namba 10, na wote wakawa na maelewano mazuri, hasa pia ukilinganisha na namna ambavyo wanacheza. Saido ana kasi, Saido anatengeneza nafasi. Chama licha ya kutokuwa na kasi, lakini ni mtu mzuri zaidi kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hiyo ni linki kubwa ambao wanakwenda kuitengeneza Simba. Simba itakwenda kuwa tishio zaidi kwa wachezaji hao wawili ambao wana uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Kwa upande wako, unadhani nini haswa ambacho Saido atakwenda kukiongeza ndani ya klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Asante.